And to other news making headlines tonight, in Mt Elgon, community leaders are launching a fresh drive to empower widows, offering them alternative sources of income and a path away from alcohol sales. More than 2,000 widows, some grieving for decades, gathered in Kopsiro to learn new ways to support their families, including coffee farming and merry-go-round empowerment activities. In a region where many women have turned to selling alcohol to make ends meet, the initiative aims to shift this reliance toward sustainable livelihoods. The Office of the President's Advisor on Gender has rolled out a national program providing widows with farming tools, cooperative support, and coffee seedlings to rebuild their lives. The growing movement offers hope, turning hardship into opportunity for widows across Mt Elgon and beyond.
Na tutabadilika na hakuna kujihurumia tena.
Waambie tu jambo.
Maliza hapa Mt Elgon. Sawa sawa. Asanteni sana.
Haya haya.
Ofisi ya NACADA itakuja hapa ili wasikize, tufanye ili tuweze kuona kwamba hao partners wetu wote, kama kuna mtu kwa sababu ya umaskini ambaye ameingia kwa mambo ya kutengeneza pombe, tuone njia ya kuweza kuwaondoa ili kwamba tuweze kuwa na future ambaye ni mzuri. Hiyo percentages ya 25 na 30% iko juu sana.
Tutafanya kazi na watu wa forest. Hiyo pesa tutawaletea nyinyi, hasa nyinyi wajane. Nataka wale wajane, hii list yote hii ya wajane tupewe, kwa sababu tukiwa na data, tukiwa na statistics, tutakuwa naweza kufanya mpango kwamba sasa tunajua tuko na wajane wangapi na tuhesabu miti ambayo mnahitaji.
The women of this region, mambo ya drugs and alcohol abuse lazima tuachane nayo, si ndio? Tuangalie mambo ya economic empowerment ili tupeleke jamii mbele.